Naam, habari za muda huu wapendwa, natumai wote ni wazima, ingawa najua tupo na huzuni kubwa ya janga kubwa lililotukuta pia la corona. Ingawa wote tupo katika maombi ya kumwomba Mwenyezi Mungu atuweze kutuondolea janga hili kwa sababu ni janga hatari sana. Hivyo nipo hapa kwa ajili ya kuweza kukukaribisheni kuweza kuipokea channel yetu mpya ambayo inaitwa Quantum Boy, ni channel ya YouTube. Na katika channel hii kutakuwa kuna video mbalimbali ambazo zitakuwa zinarushwa au zinatumwa. Ni video ambazo zitakuwa zinahusu vitu mbalimbali au matukio mbalimbali ya kuelimisha, ya kufurahisha, kudumisha, lakini pia kuchekesha na vitu vingine mbalimbali pia. Hivyo ninachowaomba marafiki zangu, ndugu zangu ni kwamba muweze kuipokea vyema chaneli hii kwa kuweza kuwatch kila video ambazo zitakuwa zinatumwa, lakini pia kwa kuweza kulike, kucomment katika kila video, lakini pia muweze kusubscribe channel ili muweze kupata matukio mbalimbali kadri itakavyokuwa yanatumwa. Kwa hivyo sina mengi ya kuongea, ila nilichokuwa tu napenda ni kuwakaribisheni ndugu zangu au marafiki zangu, na nawapenda sana. Karibuni sana katika channel mpya ya Quantum Boy.
Baby, why yo?
Leo kwa uwezo wa Mungu yani mambo yatakuwa mazuri mazuri, tutapata faida, japokuwa si mageni, lakini si ya zamani, ila tunakumbushana katika hali ya kidunia. Mapenzi yana changamoto, hasa leo nazungumzia kwa wanawake wenzangu. Mapenzi yana changamoto, mapenzi yana changamoto kama maisha, lakini mapenzi yamezidi, hasa wale walio ndani ya ndoa. Jamani, wanawake wenzangu, tuwe na subira katika mapenzi, tuwe na subira, tuwe na upendo wa dhati, haswa upendo wa dhati, tuwe na nidhamu kwenye mapenzi, tuwe na ukweli kwenye mapenzi. Uongo uweke, lakini usizidi ukweli. Uongo uwe mcheche mno mno, hasa pale unapoona unastahiki, lakini si uongo unauweka juu kuliko ukweli. Mapenzi yanahitaji ukweli, mapenzi yanahitaji nidhamu, mapenzi yanahitaji subra. Tuwe na subra wanawake wenzangu, tuwe na upendo wa dhati kwa wanaume zetu, japokuwa hali imekuwa ngumu kutokana na hali tuliyokuwa naye sasa. Kipindi kigumu tunacho kutokana na hili janga lililotufikia la corona, lakini inshallah Mungu atatuwezesha, tutaifika salama siku ya kesho na zinginezo zote. Mungu atafanya wepesi kuanzia sasa, ila dua na tufanye yale anayoyataka na kuyahitaji, yanayostahiki yote kwa Mungu tuyafanye, ili Mwenyezi Mungu atuondoshee balaa hili tulokuwa nalo. Jamani wanawake wenzangu, tuwe na mapenzi ya dhati kwa waume zetu. Sasa ni hali ngumu, imekuwa hali ngumu, hali tete, lakini tupambane nayo. Wanawake tumekuwa na majukumu mengi, majukumu mazito, tunataka kuwapiku hadi wanaume zetu, lakini isifike tukawapiku kweli, tuwapiku kwa maneno na sio vitendo. Tuwapiku kwa maneno tu. Jamani wanawake tunasema haki sawa, ni kweli, lakini sio kila mahala haki sawa. Mara nyingine haki inakuwa si sawa, kwa sababu mwanamke utabaki kuwa mwanamke na mwanaume atabaki kuwa mwanaume. Inastahiki tumpe haki yake, na inastahiki na wao wanaume watupe haki zetu za kimsingi. Mwanaume mwenye kujielewa, mwanaume mwenye kujielewa anajua nini ameumbwa na nini afanye mbele ya ndoa yake, mbele ya familia yake, basi atakuwa sawa. Haikatazi yeye achiti kwa mwingine, lakini awe kwenye mstari sahihi, awe kwenye mstari ambao anaweza akautumia mtu yoyote kwa mfano anaofanya, yani yeye awe mfano kwa wengine. Hivyo wanawake wenzangu, tuwe mfano kwa wengine, tuwe mfano kwa wengine, hasa dunia nzima. Ninapozungumzia neno kucheat, msimaanishe maana nzito sana, ni maana ya kawaida sana, kwa sababu katika hali zetu za kidunia na jinsi tulivyojizoesha, yani Kiukweli wanaume wanapenda sana nyumba mbili mbili, tatu tatu, nne nne. Yani ni kweli dini inasema tatu nne, lakini wao wameweka hiyo si kwa ajili ya dini, wao wameweka kwa ajili ya fashion. Kwa hiyo kuchiti mwanaume huwezi ukamkataza na huwezi ukamzuia, kwa sababu mwanaume kama mwanaume wenyewe wanakuambia eti yani ni sunna, lakini sunna kwa wengine huwa wanazitekeleza ipasavyo alivyoagiza Mwenyezi Mungu, lakini wengine wanafanya fashion. Kwa hiyo hiyo, kwa kuwa hatuwezi kuwazuia wanaume, basi ibaki tu ni kwamba wafanye, lakini na wao wajielewe kuwa wanafanya, lakini wakumbuke nyuma na mbele wanakoenda. Maana kama kuna msemo unasema ukisahau ulikotoka hata unakokwenda utapotea. Kwa hiyo ukubali kuwa mwanaume hazuiliki, mwanaume hasemeki, yani akihitaji laki haambiliki hivyo yani. Lakini usichoke mwanamke mwenzangu, sema naye kwa utaratibu, kwa mapenzi, kwa mahaba, sema naye, usimchoke huyo mtoto wako. Kama una wawili, huyo mtoto watatu, bibi upo. Kama una watatu, huyo mtoto wako wanne, sema naye, usimchoke. Unamchokaje? Kwa mfano, ukimchoka wewe, wengine wanamtaka, wanatamani kuwa maisha uliyokuwa nayo wewe, wanatamani kuwa hali uliyokuwa nayo wewe, ila kwa kuwa kila kitu kinapangwa na Mungu, haiwezekani mpaka Mungu atie tiki. Basi usiipe nafasi eti kwa kuwa ana cheat na wewe umpe nafasi eti ana cheat na mimi na cheat. Unaharibu, hujamkomoa. Yani hapo umeharibu, hujamkomoa, ila umeharibu. Kwanza unaharibu ndoa yako, pili unaharibu familia yako, unawatengenezea maisha mabaya watoto wako. Hiyo isiwe hali ya kufanya wewe ukawa muoga, ukawa una hali nzuri, yani kwa kuwa mwanaume msikia ana cheat na fulani, eti ndio ukawa wewe hali yako mbaya kimaisha, yani mawazo na nini, mapresha. Enjoy, relax. Ila tu mwanaume hakikisha anakuwa vizuri, maana sio ana cheat lakini familia yake anaiacha iko hovyo hovyo. Hapana, mwanaume huyo si mwanaume. Mwanaume huyo umpeleke vile anavyotaka, lakini mwanaume kama yuko vizuri, anahudumia familia yake vizuri na mwanamke wake anakujali, eti unasikia tu uko mtaani anachiti na fulani, wakati wewe ndani ya ndoa yako hukuona maudhi yoyote wala kasoro yoyote, eti maneno tu ya fulani ya kuvunjishe ndoa yako. Rasha, usikubali, usikubali ndoa yako ivunjwe na mtu. Hakikisha ndoa yako inavunjwa na Mungu peke yake. Tena hilo hakikisha 100% au zaidi ya 100. Hakikisha ndoa yako inavunjwa na Mungu na sio mtu wala kitu. Hilo fahamu, hilo tena liweke akilini, ndoa yako inaweza ikawa thabiti mpaka mwisho mkapata kuzikana.
Nawapenda sana, karibuni sana katika chaneli mpya ya Quantum Boy.